Go into matters boxing, and I have boxers in studio gearing and preparing for the Zone 3 Boxing Championships that will be taking place in the country from the 16th to the 24th of this month at the Moi International Sports Center, Kasarani. We are also privileged and honored to be joined by Mr. Lukelo Willilo from Tanzania, who is the Secretary General, Zone 3, Boxing, and of course, President, Tanzania Boxing Federation. Privileged and honored because he actually pushed back his travel plans to make sure that he accommodated us in his plans. Mr. Lukelo, good afternoon and welcome, and we really appreciate your gesture in terms of honoring our invitation.
Good afternoon, thank you very much.
Karibu sana. Bongo vipi?
Salama kabisa.
Hamna neno.
Hakuna matata kabisa.
Hivi nyinyi mbona Bongo mmetutania sana, lakini hayo ni baadaye.
Ni sahihi kabisa, lakini ni utani.
Ni utani nzuri sana.
Undugu ndio kitu cha muhimu kudumisha.
Kabisa. Karibu sana na tunashukuru.
Asante sana.
Farthest left, we also have with us Emily Juma, member of the Kenyan team in the lightweight category. Emily, good afternoon.
Good afternoon to you.
Karibu sana.
Asante.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Mambo ni Southpaw ama Orthodox?
Southpaw.
Southpaw.
Yes.
Kazi ipo. Let's cross to the farthest left. He's captained the national team. Before, he's still the captain. We are talking about Boniface Mugunde, light middleweight and captain of Team Kenya. Boni, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante sana.
Next to Boniface, we have Sheila Auma. Sheila, a product of the Ndondi Mashinani. She's done it all. She's gone through the ranks in the flyweight category and finally in the national team. Normally a bit shy, but when she gets to the ring, mambo huwa ni kama hapa kazi tu, sisemi kitu. Sheila, good afternoon.
Good afternoon.
Karibu sana.
Asante.
Uko mzima?
Bisa.
Asante. Next to Sheila, last but not least, the communications director, Boxing Federation Kenya, that's Duncan Kuria. Sugare, vipi?
Poa sana.
Karibu sana.
Asante.
Mzima?
Mzima kabisa.
Let's go straight into matters, Zone 3, and we'll give this a moment to the Secretary General, Mr. Lukelo, from Tanzania, and also the President, Tanzanian Boxing Federation with us. Mr. Lukelo, Kenya is hosting these championships after a very, very long time. Are we set from a secretariat point of view?
Oh yeah, I see Kenya is ready. We have done inspection and I'm very satisfied with the preparation and all the plan that they've the planning ahead for this championship. After 20 years, I'm sure they will do something that everyone will want to follow the footstep that they're going to show.
And as we look into this, I mean, Communications Director Sugar Ray, from a Kenyan point of view, the Secretary General, Mr. Lukelo, has clearly called out Kenya is ready. They are happy after the inspection. From a Kenyan, Boxing Federation point of view in Kenya, are you set or you feel that maybe one or two gaps are still there that we need to close?
No, actually, I think we are set. We have prepared the team well. And in terms of the logistics of the championship, we are also ready. We took SG to Kasarani, and he was amazed with what we have. It's actually world, he said it's world-class facility that we have in Kasarani, which is a plus for us. But overall, we want to put up a showcase that will be an example for the continent, because the show that you are going to put up in terms of organization will be fantastic. But above all, we want to win the overall title Zone 3. Last time we were number 2. This time we want to take number 1 here at home.
Mcheza kwao hutunzwa na hutuzwa. Itakuwa hivyo? Anyway, time will tell. Sheila,
Sahihi.
Yes.
congratulations, boxing Ndondi Mashinani. You've really come up the ranks and now in the national team. Are you prepared mentally and physically?
Yes, I am. I'm very much prepared. Yes.
Hakuna pressure?
Pressure iko because the game is at home. Yeah.
Pressure iko. Boni, you're a veteran, you've been there.
Yes.
How do you hold the hands of the likes of Sheila who are coming in for the first time, going out there in Zone 3, and you're a veteran? I mean, unawahimiza kivipi? How do you hold them to ensure that hii pressure isiwaweke You're kwenye wrong footing?
In fact, the likes like wakina Sheila, they are new blood. Na unapata as in, wanatuangalia sana, wanatuangalia kila kitu ambayo tunafanya. So I think by that inawa push waendelee ku work hard, which is something good. Tukiona wakina Sheila na wenzao, wana at least they're working hard. Wanaangalia what are we doing. At least they are pushing themselves. Hawapushiwi. That is the biggest thing that you see huwa tunafurahia. Hakuna kupushiwa. They just push themselves because they know what is ahead of them.
Emily, I mean, Boniface is saying ni kujisukuma. Itafika wakati ambapo ukiingia kwa ring ni kuanguka na mtu. Ama
Ukijipush, ikifika hiyo time haupati challenge because unajua you've given your all. Me, I say fight is always won in the gym. Once you may give your all, it becomes even easy when it comes to execution. But once una feel you are doubting from mazoezi, execution inakuwa a bit tricky. So yes, ukijituma mambo yanakuwa rahisi.
Kabisa. Kazi rahisi. SG, Mr. Lukelo, here with us. What would you say about the boxing standards in the region as the Secretary General Zone 3? We know Tanzania, kujipiga kifua kina Mandonga hapa kazi tu mtu kazi and the likes.
Kazi.
What would you make of the standards in the region?
Generally, the standard is keep growing. And in reality, there's a time boxing was not performing well, but in these recent years, we have seen the growth of the boxing sports here across our region. As you can see, like our counterparts like DRC, they have been doing very well in this recent year compared to other years. But also you can see to Kenya, after a while, you know, back them days, they used to do very well, but in between something was not good. But now we have seen big changes when you're talking about the numbers, the way they're winning medals in regional championship and African championship. They say, they can tell that there's a good progress of the boxing sport across our region. But also when you look up at our African Championship last year, which was held in Kinshasa, you can see the performance of the East African team, especially from our region, they perform it very well. So in general, in reality, and in terms of numbers, we are doing good in our region so far. And actually, through this championship here in Nairobi, I would like to congratulate the president of our zone and the president of Box Federation of Kenya, Mr. Antonio Otieno Jamal, along with the BFK team, the LOC, plus the government of Kenya for their tremendous effort to revive boxing development across our region by hosting this Zone 3 Elite Men and Women Boxing Championship, Nairobi 2025.
Well, very well put there indeed, and we are looking forward to a good championships. Sugar Ray, are we prepared from a technical point of view with all the referees, everything in place? Because we know technology is also very critical. Are we set from a technical point?
Yeah, from a technical point of view, we are very ready. Like I told you, we have prepared very well for this championship, and now it's just a matter of execution. And to see the SG Zone 3 being here shows you that everything is just about to kickstart the championship itself, because we are hardly 2 weeks into the game. For the players, they are just about to get into the competition phase. So I'll say as a country, we are totally ready to go. And personally, I would like to thank the government of Kenya for sponsoring the event. And also I would like to appreciate Coca-Cola. They have provided us with sodas, water, and very importantly, ice for ice bath sessions, which is very important for our recovery sessions. And these boxers, when they'll be going out there, they'll have prepared so well, and because they have been in camp for some time and they've been training, of course, they could be having aches and knocks on their body, and when they do ice bath, they get to recover. And when Wililo comes with his team, He's going to get a beating.
And that's a good one, going to get a beating, a friendly beating, for that matter, just within the ring.
Yes.
Sheila, yes. What targets have you set yourself as you go into this, Zone 3 tournament?
Oh, I've been training very hard because I want to win the game and get a gold medal. Yeah, so my target is to win and get a gold medal.
You want to go all the way?
Yes.
Boniface?
Yeah, even me too. I've been preparing so hard and I have so much hope. I have so much faith and I know that everything is possible. There is nothing that is impossible. My target is to get that gold. I've gone to Zone 3 now 2 times. I've received a bronze medal, a silver medal, and I believe this round I'm going to bring a gold medal back in this nation. I'm going to retain that. I'm going to get that gold medal, I believe.
SG anazungumza ni kama ambaye ashafika.
Ni African champion wa Kinshasa last year.
Kujiamini. Naam.
Yeah.
Alishinda katika final.
Kwa hivyo dalili ipo.
Kwa Afrika alikuwa ndio bingwa. Kwa hiyo kwa zone ni labda ashindwe yeye, anakuwa proof kama alikuwa ni bingwa wa Afrika.
kusema Aende Akajiprove.
Akajiprove wakati sasa ya.
Emily.
Yes.
Matarajio.
Matarajio yangu venye wenzangu wamesema, we are not preparing for anything less. We are eyeing the medals. Juu tunataka kuchukua.
Kila laheri and it can be Yes,
And not only the medals, not only the medals, but you want to retain that cup here in our nation.
In Kenya.
Imeingia haitoki.
Tunataka kuibakisha hapa.
Haitoki.
Haitoki hapa. Tunataka kuibakisha. Nina imani na timu, nina imani na timu yote. Tumetrain poa, makocha wetu wametupatia mazoezi mzuri. So nina imani hiyo cup inabaki hapa.
Tusije tukasahau nyumbani ya kwamba Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia upande wake.
Ila waambie tu wasije juta.
Wasije wakajuta,
Tunachunga maneno yao.
Wachunge ndimi zao, sio?
Tusubirie sasa wakati wa mapambano.
Tusiandikie mate.
Tusiandikie mate wakati wino upo.
Wino upo. Haya, masiku zaja. SG amezungumzia akasema ya kwamba wana imani kombe hili aliondoke hapa nchini. Naona kuna mataifa ambayo mmealika na kati ya mataifa 14, 12 tayari wamethibitisha kwamba watakuwepo hapa Kenya. Kenya, Uganda, nyie kama Tanzania, Somalia, Cameroon, Burundi, DRC, Rwanda, Congo, Gabon, Ethiopia, Central African Republic. Pongezi kwako, kati ya mataifa 14, 12 tayari yamethibitisha.
Yaani sahihi, tunashukuru na ni kitu cha kujivunia hasa kwa maandalizi ya Kenya pia yamefanya pia kuhamasisha many countries to confirm their participation, na kikubwa sana the offer ambao wameitoa especially ya accommodation ya full board for all participants katika mashindano haya imekuwa ni sehemu ambayo imeleta hamasa kubwa sana na haijawahi kutokea mashindano kuwa na large numbers ya participant kama hivi 12 out of 14 ni record kubwa sana ya kipekee. So pongezi sana kwa, as nilivyosema kabla, BFK President, BFK wenyewe pamoja na Government of Kenya kwa support kubwa ambayo wameonyesha katika mashindano haya.
Lakini tusije tukasahau ya kwamba ndio unawapongeza wao, tusije tukasahau ya kwamba kuna katibu mkuu ambaye pia lazima kafanya mawili matatu ndiposa mataifa haya yote 12 Yakahakikisha ya kwamba wanakuja, sababu si kazi yao, ni kazi yako.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Kwa hivyo Mgema naye akisifiwa tembo ulitia maji, lakini pia tusije tukasahau ya kwamba mgala muwe Haki yake mpe.
na haki yake.
Pongezi SG.
Nashukuru sana.
Karibu Duncan. Kama SG, kama Communications Director hapa Kenya BFK, mumejiandaa, tunaangalia ya kwamba michuano itaanza tarehe 16. Je, kwa mashabiki utawahimiza vipi na ujumbe kwako kwao ni ipi?
Kwa mashabiki nataka kuwahimiza ya kwamba wajitokeze kwa wingi. Nitajaribu kuzungumza na rais wangu Bwana Jamal tuone jinsi ambavyo tunaweza saidiana kuona ya kwamba tunajaza huo ukumbi. Tulifurahia picha ambayo tulipata wakati tulikuwa tunafanya mashindano ya CHAN. Kasarani ilikuwa inajaa hadi wengine wanafukuzwa, hadi vituo vinafunguliwa town hapa watu waweze Kuona Wakiwa town ama kwenye mitaa badala ya kwenda kwenye ukumbi Sababu ilikuwa imejaa.
Kutizama. Kufurika kule.
Kwa hivyo tungetaka mashabiki wajitokeze kwa wingi, tuje tushangilie mabondia wetu na mabondia wote ambao watakuwa wanashiriki katika yale mashindano. Na kwanza leo nimezungumza na rais wangu na ameniambia medali ambazo zitapeanwa katika haya mashindano zinakuwa imported kutoka Ujerumani. Kwa hivyo standard ambayo tunaweka ni ile ambayo haijaionekana kwa hii zone. Na kwa hivyo tutaweka mashindano ya kipekee ambayo hayajawahi kufanywa hapo nyuma, na kama vile tuko hapa, Boniface Mugunde ni bingwa wa Afrika. Kidogo vile amekuambia hajapata gold ya zone 3, na huu ndio muda ambayo sasa yeye ataweza kupata hiyo nishani, na naamini ya kwamba kutokana na maandalizi ambayo tumeweza kuyafanya tutakuwa na matokeo mazuri sana, na panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nia yetu ni kutoa ubingwa wa mashindano, na ikiwezekana mashabiki waje wengi hivyo, na hata rais wetu akiweza kuja kutazama fainali ama semifainali inaweza kuwa jambo la maana sana, atatutia motisha, kwa sababu nilipoona wakati mashindano ya CHAN yalipokuwa yanafanywa, tulikuwa katika kundi ngumu sana, ambapo tulikuwa na Morocco na DRC, na ukiangalia rekodi za wale, yani ilikuwa ni kama maajabu yamefanyika, tukakuwa namba moja katika hilo kundi. Na lakini nadhani ni kwa sababu ya ile msukumo ambao rais aliweka, support ambao aliwapatia wachezaji wetu, na nadhani tukiweza kupata support, nadhani pia sisi tunaweza kutingisha zone 3, na hawa wageni ambao watakuja tunawatakia kila la heri. Tumewapatia maandalizi mazuri sana, vile amekueleza, tumewa-accommodate. So mimi sitarajii Wililo nitamuaccommodate alafu akuje kunishinda hapa nyumbani.
Haiwezekani.
So, na ahidi wa Kenya tutajizatiti yetu yote tuweze kutoa ushindi wa ubingwa huu wa zone 3.
Ada ya kuingia ukumbi shilingi ngapi?
Wataingia bure.
Wataingia bure? Ah, jameni, tushatosha, tushafika. Tushafika. Lakini ujumbe kutoka kwa katibu mkuu, tusiandikie mate. Wino upo, wino upo. Kwa hivyo nawatakia kila la heri. Shukran Boniface, shukran Sheila, shukran Emily, shukran Duncan, katibu mkuu naye pia rais wa boxing kule Tanzania.
Lakini pia Tunashukuru pia KBC, especially Channel 1 kwa kutuhost leo hii.
Asante.
Ni jambo kubwa sana, tunaomba muendelee kushirikiana na sisi Zone 3 na BFK na region kwa uzima.
Asante. Kabisa, tunashukuru, tunashukuru na pia shukran kwa kutupa muda na fursa ya kuwa nanyi hapa.
Asante sana.
Tunawatakia kila la heri.